Assalamu alaikum msikilizaji wangu, ni siku nyingine tena, usiku huu tulivu unakutana na mimi msomaji wako Omary Yusuph, tukiendelea na simulizi yetu. Simulizi tuliyonayo bila kuisahau inaitwa Taa ya Ajabu, simulizi ambayo inaletwa kwenu nami msomaji wako mwenye namba za simu 0655 177 170. Simulizi hii imetungwa na mtunzi wetu Alex Wamilazo King, mfalme wa watunzi. Namba zake za simu ni 0762 145481. Tukiwa na fundi mitambo wetu Muhammad S. Kidoa, Doa bin Doa chafu, akioga hasafiki wala akisafika hatakati, tunakuletea sehemu hii ya tatu. Ila kabla hatujakuletea sehemu hii kwa ajili ya kukubembeleza upate usingizi mnono, na huu ni ukumbusho wa sehemu ya pili pale tulikoishia. Aliweka majivu yote katika kiganja chake cha mkono wa kulia, kisha akayafunga kama ngumi, akiwa anaitazama ngumi ile kwa uchungu, huku machozi yakimdondoka. Alisimama taratibu sana.
Kipi nilichokikosea mimi? Mama, kwa nini umeondoka mapema mama yangu, nikiwa bado ninakuhitaji mama yangu? Nitaiona sura wapi mama yangu? Nitaiona wapi sura yako mama yangu? Sura yako mama yangu imegeuka kuwa majivu. Mama, nitakuona wapi tena mama yangu? Ina maana ndo sikuoni tena, sikuoni tena mama yangu. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini Achi tu mimi jamani?
Hapo ndipo tulipoishia katika sehemu yetu ya pili. Mtoto huyo alipokuwa akinung'unika na maneno kwa jinsi ambavyo ilimchoma kuchomwa kwa albamu yake. Na sasa tunaendelea katika sehemu yetu ya tatu. Baada ya kulia sana, kigoli huyo aligeuka nyuma na kuanza kutembea taratibu taratibu, nyendo ambayo ilikuwa imeambatana na kwikwi za mara kwa mara. Yatima huyo alitembea kuizunguka nyumba yao, hatimaye akatokeza upande wa nyuma, kwani nyuma ya nyumba hiyo ndiko lilikokuwa kaburi la mama yake. Achiwalila alitembea kunako kaburi la mama yake, huku mkononi akiwa ameshikilia majivu ambayo yalitokana na album iliyochomwa yenye picha za mama yake pamoja na yeye mwenyewe.
Alivyofika katika kaburi hilo, alichuchumaa kisha akafungua mkono ambao ulikuwa umekunja ngumi, umeshikilia majivu yaliyokuwa yametokana na album iliyochomwa. Aliyatazama majivu yale kwa hasira sana huku machozi yakimdondoka, kisha akatazama kaburi la mama yake. Alijikuta uchungu unamshika sana. Alianza kulia huku akitembea taratibu kupanda kaburi la mama yake mpaka katikati ya kaburi la mama yake. Achiwalila alichuchumaa taratibu na kuanza kuchimba kashimo katikati ya kaburi la mama yake. Baada ya hapo aliyatia majivu yale na kisha akaanza kuyafukia huku akiongea maneno ya uchungu sana.
Mama yangu, kwa nini uliniacha mama yangu? Njoo basi hata mara moja mama yangu, nikuone japo dakika moja tu mama yangu, dakika moja mama yangu. Nataka nikuone mama yangu. Nimekuja mamangu, nakuaga tu mamangu, nikuja nikuage tu mamangu, mimi sitokuona tena mamangu. Nilikukosa, nikawa nimebaki na albamu mamangu, na albamu yenyewe mamangu haipo. Sitokuona tena mamangu. Basi ninakuaga tu mamangu. Mimi nitakuwa nakuja tu naongea na wewe tu, lakini sitokuona tena mamangu. Kweli mamangu, kweli kweli mamangu.
Pole sana Achiwalila, unatuliza sana hapa nilipo. Ndugu msikilizaji wangu, mimi mwenyewe nafuta machozi. Kusema ukweli, Achiwalila amenitoa machozi sana. Inasikitisha. Hicho kilikuwa ni kilio cha yatima Achiwalila akimshitakia mama yake. Baada ya hapo, Achiwalila alijifuta machozi yake kwa kutumia gauni lake, gauni ambalo lilikuwa limekwisha kuukuu sana, limechanika chanika kila mahali, limejaa viraka vitupu. Alinyanyuka taratibu na kugeuka nyuma kuanza safari yake kutoka juu ya kaburi na kuelekea ndani kwao. Achiwalila alionekana akiingia ndani kwao huku akipepesuka kutokana na njaa iliyomkabili tangu asubuhi. Tumbo la Achiwalila lilikuwa likirindima sauti mbalimbali kutokana na njaa hiyo, lakini hali hiyo yatima Achiwalila hakuweza kuifikiria kabisa kutokana na msongo wa mawazo uliokuwa katika kichwa chake.
Dakika zilipita na masaa yakaenda, yatima Achiwalila akiwa amepumzisha kichwa chake. Ilikuwa ni mida ya jioni alipofika baba Achiwalila kutoka shambani. Baba huyo aliwakuta Mihayo na Winnie wakicheza peke yao, jambo ambalo si la kawaida kwake. Ndipo alipoamua kuwauliza wanawe.
Naona mnacheza peke yenu Mihayo. Achiwalila simuoni hapo.
Achiwalila alikuwa kalala chumbani.
Vipi kwani? Anaumwa? Mbona kalala mapema?
Alihoji maswali hayo baba yake Achiwalila, na Mihayo akamjibu. Ndipo mama yake wa kambo Achiwalila akadakiza na kusema,
Kwani mtoto kulala mapema hadi aumwe? Ah, mme wangu Mikidadi, acha kuzeeka vibaya na wewe. Kwani mtoto kulala mchana vibaya? Yule ana mambo yake tu kichwani mwenyewe, labda ndo maana ameamua kulala.
Wakati huo mama huyo anaongea, chakula tayari kilikuwa kimekwisha wiva. Ndipo baba yake Achiwalila akamwagiza Winnie ili apate kumwamsha Achiwalila. Ndipo hapo Winnie alipozama ndani kwenda kumwamsha Achiwalila. Achiwalila aliamka na kisha akaambatana na Winnie mpaka sebuleni ambako ndiko kilipoandaliwa chakula. Akanawa tayari kuanza kupata chakula. Mzee Mikidadi akiwa ameketi na mkewe, kwa pembeni akiwepo Mihayo tayari kwa ajili ya kupata chakula. Wakati Achiwalila akiendelea kunawa, ndipo baba yake mzazi akamuuliza swali.
Achiwalila mama, kulikoni? Unaumwa?
Achiwalila aliposikia swali hilo kutoka kwa baba yake mzazi, aligeuka upande wa pili kumtazama mama yake wa kambo. Ndipo aliporudisha macho yake tena kwa baba yake, kisha akasema,
Hapana baba, mi mzima tu.
Jibu hilo la Achiwalila hakika halikumridhisha kabisa mzee Mikidadi. Ndiyo hapo alipomsisitiza zaidi aseme ni kipi ambacho kilichomsababisha yeye apate kulala mchana. Lakini pia mzee huyo aliendelea mbali zaidi akimtaka mwanaye huyo aseme ni kwa nini siku hadi siku furaha yake ilikuwa inapotea. Achiwalila kabla hajajibu chochote alichouliza baba yake, alinamisha kichwa chake chini, na hapo yalimjia mawazo mbali mbali.
Hivi nikimwambia baba yangu haya yanayonikuta, ataniamini kweli? Itakuwaje iwapo hatuniamini? Nitaishi katika mazingira gani? Nitakuwa na maisha gani endapo baba yangu atakuwa mbali nami? Hapana, siwezi kusema chochote. Ni bora nikae kimya. Atajionea yeye mwenyewe, atajionea. Hapana.
Mawazo hayo ndiyo yalikuwa yakizunguka katika kichwa cha Achiwalila Mpaka baba yake mzazi alipomtoa katika mawazo hayo kwa kumsemesha.
Achiwalila mwanangu, mbona umejiinamia?
Alisema baba yake mzazi Achiwalila, na Achiwalila akamjibu.
Hapana baba, mi niko sawa tu.
Alisema yatima huyo huku moyo wake ukiwa umejaa machungu, kwani yatima huyo alitamani sana kumwambia baba yake mzazi ukweli juu ya yale yote yanayomtokea. Achiwalila alishusha pumzi kisha akasema.
Nipo sawa tu babangu, nipo sawa tu, nipo sawa tu.
Aliendelea kusema yatima huyo, na mwisho akajikuta anashindwa kuvumilia na kuanza kutoka machozi, jambo ambalo lilimstusha sana baba yake mzazi. Kila mtu aliyekuwa pale alishikwa na bumbuwazi baada ya tukio hilo. Yatima huyo baada ya kushindwa kujizuia, aliamua kunawa mikono yake kisha akakimbilia chumbani. Baba yake Achiwalila alimwangalia mkewe kwa mshangao sana. Vivyo hivyo ndivyo ilivyomtokea Winnie na Mihayo.
Mke wangu, wewe ndiye unayeshinda hapa nyumbani. Haya, hebu niambie, Achiwalila leo mmemfanya kitu gani? Eh? Lakini si mnajua kama huyu ni yatima na hahitaji kubuguziwa?
Baba Achiwalila mume wangu, lakini si nilishakwambia Achiwalila hajafanywa kitu chochote, labda yeye mwenyewe mambo yake tu. Mbona hivyo mume wangu?
Baba Achiwalila alikaa kimya kwa sekunde kadhaa huku akitafakari, na si bure katika mawazo yake alihisi kuna kitu kinaendelea. Jambo hilo lilimuweka katika mazingira magumu sana mzee Mikidadi, kwani kesho yake alikuwa ana safari. Safari hiyo ilikuwa ni ya kwenda kuajiriwa katika mashamba ya mkonge. Wazee wengi kijijini hapo huenda wakafanya kazi hiyo mara kwa mara katika kujipatia kipato na kujiweka vizuri kimaisha yao. Mzee Mikidadi aliwaza kuvunja mkataba ambao tayari alikuwa ameusaini kwenda kufanya kazi hiyo. Wazo hilo lilikuja baada ya kuhisi kuwa akiwa mbali na mwanawe, Achiwalila atateseka sana. Aliwaza mara mbili mbili na kisha akasema.
Mke wangu, nafikiri unafahamu kwamba huu ni msimu wa mkonge. Na sasa tayari mimi nilikuwa nimekwisha saini mkataba kwenda kufanya kazi huko. Ila sasa hili ninaloliona hapa kuhusu Achiwalila, hapana. Nimeamua niuvunje mkataba huo na siwezi kwenda tena.
Maneno hayo yalimstusha sana mama yake wa kambo Achiwalila, kisha akasema.
Hapana mme wangu, usifanye hivyo. Mbona Achiwalila anaishi vizuri tu na mimi?
Wasiwasi wako ni nini mme wangu?
Na huo ndio mwisho wa sehemu yetu hii ya tatu ya simulizi hii ya Taa ya Ajabu. Usikose sehemu inayofuata. Ni mimi msomaji wako Omary Yusuph ndiye niliyekuletea simulizi hii tamu. Usiku mwema, bye bye.